Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa yetu na hasa katika fani ya sarfa, na leo tupo katika annau thani, kwa maana katika aina ya pili miongoni mwa vitendo ambavyo vimezidi ndani yake harufi mbili. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyapata kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama annau thani, kwa maana aina ya pili au muundo namba mbili. Tunasema wa huwa mazida fihi harfani ala thulathi wa huwa khamsatu abwabin. Tunasema nao huo mlango au aina hiyo ya pili ni kitendo ambacho zida fihi harfan, zimezidishwa ndani ya kitendo hicho harufi mbili, ala thulathi, katika kitendo chenye harufi tatu za asli zikazidishwa harufi ngapi? Mbili. Wa huwa khamsatu abwabin, na milango yake ni mitano. Yani milango ya kitendo chenye harufi tatu kilichozidishwa ndani yake harufi mbili, milango yake ni mitano. Sawa. Albabu alawalu, mlango wa kwanza katika hiyo milango mitano inasomeka infaala yanfailu infiala, mauzunuhu inkasara yankasiru inkisara, wa alamatuhu an yakuna madhihi ala khamsati ahrufin biziyadati alhamzati wannuni fi awwalihi wa binauhu lilmutawaa. Sawa. Tunasema mlango wa kwanza infaala, alikubali kufanya kilichokubali kufanyika. Yani ukisema kisarfa infaala, maana yake alikubali kufanya kilichokubali kufanywa au kufanyika. Ndiyo maana halisi ya sarfa ukisema katika hali ya namna hiyo. Yanfailu, anakubali kufanya kilichokubali kufanyika. Infiala, kukubali kufanya kilichokubali kufanyika. Maana yake ikiingia neno infaala, maana yake ni kitu ambacho kinachowezekana. Haiwezi kuingia yani wazni wa infaala katika kitu ambacho ghair mustahil, yani ambacho hakiwezekani, haiwezi kuwa katika hali za namna hiyo. Sawa. Mauzunu, mizani yake utasema inkasara, alivunja kilichokubali kuvunjika. Yankasiru, anavunja kinachokubali kuvunjika. Inkisaran, kuvunja kinachokubali kuvunjika. Katika mizani ya sarfa lazima ikiwa kinachofanyika kinawezekana, lazima kije katika wazni wa hali ya namna hii. Wa alamatuhu, na alama ya kitendo kinapokuja katika uzani huu, an yakuna madhihi, ni pale ambapo utapotazama kitendo cha madhi yake katika uzani huu, ala khamsati ahrufin, kitakuwa na harufi ngapi? Tano. Mfano tumesema in In faala, unaona, in faala, in faala, yani inakuwa na harufi ngapi? Tumesema tano. Harufi ya kwanza alif moja, nuni mbili, fe tatu, aini nne, lamu tano. Kwa hiyo ndo tunasema ni kuwa madhi yake ala khamsati ahrufin, kuwa na harufi ngapi? Tano. Biziadati alhamzati wan nuni, kwa kuzidi hamza na, kwa sababu aslul fi'li ni nini? Aslul kalima in faala, aslul kalima ni nini? Faala. Kwa hiyo ni faul kalima, ainul kalima, lamul kalima, ndo asili yake. Lakini hapa tunasema biziadati alhamzati wan nuni, kwa kuwa imezidi hamza na nuni, fi awalihi, mwanzoni mwa kitendo hicho, sawa. Wa binauhu lilmutawaa, na jengeo lake linakuwa la mutawaa. Tukisema mutawaa maana yake ni nini? Tunatafsiri sasa. Tunasema wa maana almutawaati, na maana ya mutawaa ni nini? Ukisema hii binau lilmutawaa maana yake ni nini? Tunasema husulu athari shay'in, ni kupatikana athari au alama ya kitu, an taalluqi lfi'li lmutaaddi bimafuulihi, kwa kuungana au kushikamana kitendo cha mutaaddi na mafuulu wake. Kwa sababu asili ya wazni huwa infaala, asili yake ni lazim, sawa, asili yake ni lazim. Sasa kwa kuwa asili yake ni lazim, kuna taalluq, kuna athari shay'in an taalluqi alfi'li almutaaddi bimafuulihi, yani ni athari ambayo inayoonyesha kuungana kwa kitendo cha mutaaddi na mafuulu wake. Nahau, mfano ukisema hivi kasartu zujaja, nimevunja kioo. Fankasara dhalika zujaju, kikakubali kuvunjika kile kioo. Yani ukisema inkasara zujaju, maana yake kasartu zujaja fankasara dhalika zujaju, yani unakuwa umesema maneno marefu sana ndani ya neno hili inkasara zujaju, kimevunjika nini? Au inkasartu azujaja, sawa. Unaweza kusema hivi kasartu zujaja, nimevunja kioo. Fankasara dhalika zujaju, kikakubali kuvunjika kile. Hapa tunasema kasartu zujaja. Zujaja ni nini? Mafuulu, ambayo ni imekuwa ni fi'lu mutaaddi. Lakini fankasara dhalika zujaju, kikavunjika kioo, azujaju, sawa. Ndio anasema hii maana ya mutawa husulu athari shay'i ni kupatikana athari ya kitu au alama ya kitu, an taalluqi alfi'li, kwa kufungamana na kitendo almutaaddi bimafulihi, na mafuulu wake. Ndio ukisema kasartu zujaja ay fankasara dhalika zujaju, kikakubali kuvunjika kioo kile. Fa inna inkisara zujaj, hakika kule kuvunjika kwa kioo, atharun, ndiyo athari au ndiyo alama hasala iliyopatikana. Lakini imepatikana wapi? An taalluqi lkasri, kwa kufungamana na kule kuvunjika kwenyewe, alladhi huwa fi'lu lmutaaddi, ambao kuvunjika kwenyewe ndiyo kitendo cha mutaaddi. Sawa, kule kuvunjika kwenyewe ndiyo kitendo cha mutaaddi. Kwa hiyo ukisikia neno mutawaa, maana yake husulu athari shay'in, ni kupatikana alama ya kitu, an taalluqi lfi'li lmutaaddi bimafulihi, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri hapo. Kwa hiyo tunaposema tutakuja katika tasrif, ndio tutakuja kuona namna inavyokuwa, kwa sababu pia wazni unapokuja katika wazni huu infaala una iddatu maanin, kuna maana nyingi. Lakini pia huu wazni ni wazni ambao una vitendo vichache sana, hauna vitendo vingi. Kuna baadhi ya vitendo vimekaa katika wazni huu lakini havitafsiriwi katika wazni huu, hasa katika Qur'an. Sehemu nyingi sana zipo katika hali za namna hiyo, sawa. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kwa hiyo inshallah tutapokuja katika tasrif ndo tutasema mathala inkasara asluhu kasara, hadha fi'lu thulathiyil mujarrad.
Fazida fi awwalihi an-nunu lilmutawaa fasara nakasara nakasara. Thumma uskinat fa'ul kalima, yani thumma zida fi awwalihi aliya la thumma uskinat an-nunu lilmutawaa litamami binai alwazni fasara kasara. Thumma zida fi awwali alhamzatu lilwasl linutqi bisukun fasara in kasara yankasiru inkisara. Tunakwenda sawa? Fazida fi awali alhamzatu lilwasli linutqi bisukuni fasara in kasara. Yani hamza iliyozidishwa hapa mwanzo imezidishwa, inaitwa hamzatu lilwasl. Yani hamzatu lilwasl, yani ni hamza ambayo tunaita tathbut fi bad'i lkalam wa taskut fi darjihi. Fi bad'i lkalam, ikiwa mwanzo wa neno ile hamza inasomwa, lakini ikiwa katikati ya neno inakufa. Sawa? Labda hapa kuwe na wao, tusema wan kasara, hatusemi wa in kasara. Hatusemi hivyo. Tukisema wa in kasara, maana yake tafsiri inabadilika, inakuwa hata ikivunjika, inakuwa hivyo. Lakini wan kasara, na akavunja kilichokubali kuvunjika, kwa mujibu wa tafsiri ya watu wa sarfa. Kwa hiyo hii ni hamzatul wasl tathbut fi badi'il kalam wa tasqut fi darji, na inaporomoka ikiwa katikati. Kwa hiyo na tumeingiza hapa kwa nini? Tunasema linutqi bi, kwa ajili ya kutamkia sikne, ndio fasara inkasara yankasiru inkisara. Sawa? Kwa hiyo ikiwa hamza nini, anunu lilmutawaa, nuni ambayo inaonyesha nini? Husulu athari shay'in, sawa, ni kupatikana athari ya kitu, an taalluqi alfi'li almutaaddi bimafuhulihi, kwa sababu imefungamana na kitendo cha mutaaddi kwa mafuhuli wake. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tutakuja kuziona baadaye tukishamaliza milango mitano tukaanza katika tasrif, ndio tutakuja kuona sasa ni milango gani, yani hizi kasara zimegawanyika katika sehemu gani. Infaala inapokuwa katika wazni huu ina maana ngapi na maana zake zimekaa kwa utaratibu gani, ili tunapofasiri Qur'ani tuifasiri vizuri, tunapofasiri maneno ya Mtume Muhammad tuyafasiri vizuri, tunapofasiri maneno ya wanavyuoni tuyatafsiri kwa ufasaha na kama walivyokusudia wao wanavyuoni katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya basi tukutane katika darsa yetu inayofuata ambayo ni mlango wa pili katika mazidi ya harufi mbili katika kitendo chenye harufi tatu za asli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.